Unaendelea kutazama The Third TV na hii hapa ni Fashion Court, na leo tunaanza na mamake Myra aka Gigy Money, Gigi Mahela. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare na sisi pictures ambazo zinamuonesha akiwa katika vazi fulani hivi la kinyamwezi sana. Yani unajua hapa fashion ni nyingi, fashion ni kali, na amemtagi kabisa stylist wake ambaye amemvalisha hapa ambaye ni Raquel. Of course Raquel amewavalisha mastaa wengi akiwemo Zuchu, Fina na mastaa wengine kibao. Na Raquel bana, design zake ambazo waga anavalisha mastaa ni nguo za aina hii hapa mara nyingi, lakini pia hata magauni yale marefu, magauni ya sherehe amekuwa pia akiwavalisha mastaa. Sasa katika hii outfit ya Gigi, mimi kikubwa ambacho nimekipenda ni the way ambavyo Raquel amejaribu kuweka utofauti wa aina ya outfit ambayo Gigi amekuja nayo. Of course hii ilikuwa ni nguo kwa ajili tu ya photoshoot. Sidhani kama alikuwa na event yoyote ya kwenda kuhudhuria akiwa katika nguo kama hii hapa. So amemwekea maua kibao kwenye sketi, amemwekea kwenye bra, halafu akaja kumechisha na pale juu kichwani. So wale wakali wa fashion wanaojiita mabadi, nadhani hapa watakuwa wamepata idea ya kuiga. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kumweka mjini Gigi ni kupiga picha kama hizi na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hiyo ni moja kati ya kazi yake ambayo amekuwa akifanya. Yaani ukiachilia mbali music, kuigiza, video vixen na vitu vingine, lakini kupiga picha na kuweka Instagram ni moja kati ya kitu ambacho kinamfanya aendelee kubaki mjini. Yaani ni Instagram model, na hata ukipita katika ukurasa wa Gigi wa Instagram utagundua kwamba ana picha nyingi sana za mambo ya fashion. Yeah, that's your girl baby. So huyo ni Gigi bwana, mama Mahera ametisha ile kinoma noma. Na ukiachilia mbali masuala haya ya kupiga tu hizi picha na kuweka kwenye Instagram, Gigi ni mmoja kati ya watu ambao wanatafuta kukaa kwenye spotlight kwa namna yoyote ile. Yani atagombana, atapigana, lakini lazima baki kwenye spotlight, na anaweza asitoe ngoma hata miezi kibao, lakini watu wataendelea kumkumbuka na wataendelea pia kumfuatilia kutokana na vituko vyake ambavyo anavifanya. So hili la kupiga picha kali kali kama hizi ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya ustaa wake uendelee kuishi, yani aendelee kubaki kuwa Gigi Money yule ambaye sisi tunamfahamu, au sio bana? So this week Gigi Money ametisha ile kinoma noma, na ukipita kwenye Instagram yake wewe mwenyewe utakubali yani kwamba kweli Gigi this time ameamua kweli kweli. Nadhani this week ilikuwa ni red week kwa sababu kila mtu naona amevalia vazi jekundu, and of course haya mavazi ya rangi hii mimi nilishawahi kutoa comment juu ya nguo nyekundu kwa mwanamke mara nyingi waga zinapendezaga mno, hasa zinapokuwa ni nguo za kutokea kwenye events ama nguo za kufanyia photoshoot. Mara nyingi hii rangi nyekundu inakuwa na uhusiano fulani hivi na mwanamke, na uhusiano huu unakuwa ni mzuri kweli kweli. So huyu hapa anaitwa Sanchoka aka Sanchi Word, lakini kwa sasa hivi baada ya kubadili dini anaitwa Suraya Word. Kwa hiyo yeye ametokelezea namna hii this week, and of course kama mnavyoona makeup yake imenyooka kweli kweli, lakini kwenye upande wa nywele pale kati mimi si mtaalamu sana, ila sijaelewa pia kwa sababu naona kama zimezidi sana kuja mbele. Anyway, amependeza lakini guys, au sio? Yes, Sanchoka huyu hapo na vazi lake hilo la rangi nyekundu. Last day nadhani tuliweza kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na tukakutana na picha mpya ambazo ni hizi hapa. Na sisi waga tunaishi na picha zozote zile ambazo zinakuwa ziko katika muundo wa kifashoni, watu wameua, wamevunja kabati, yani unajua ile. So sisi tunaishi nazo kama hivi. So Sanchoka jana ameingia kwenye listi, lakini leo pia ameingia kwenye listi kutokana na the way ambavyo amedress up. Kutokea nchini Uganda, lakini kwa sasa hivi makazi yake yamehamishia South Africa. And of course sio kwa sasa hivi, ni muda kidogo. Hapa tunamzungumzia Zari the Boss Lady, mwanamke tajiri kabisa ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz, na yeye pia leo ameingia kwenye list yetu kutokana na the way ambavyo ametokelezea this week. Ni moja kati ya vazi ambalo amelivaa na likavalika. Unajua sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la mastaa wengi kwenda kufanya surgery ili kuweza kuweka viuno vyao vionekane, yani kiuno kijulikane kiko wapi, hips liko wapi, tumbo liko wapi. So Zari ni moja kati ya watu ambao wamefanya surgery kwa ajili ya beauty, yani ili awe tu mzuri, aonekane vizuri. Na of course tunaona kazi ya surgery Vimefanya kazi, kwa sababu ukiangalia hili vazi ambalo amelivaa, ukiwa na kitambi basi ujue tu huwezi kutoboa katika hili vazi, kwa sababu kwanza ni nguo yenye kitambaa cha mpira, na kama mnavyojua jamani, kitambaa cha mpira kinavyojuaga kudhalili watu wenye vitambi. Lakini kwa upande wa Zari amekuwa yuko na flat tummy ile mbaya. Hii yote ni kutokana na beauty surgery ambayo amekwenda kuifanya, and of course amependeza jamani. Mara zote Zari amekuwaga na ana makeup fulani hivi ambayo anaiwekaga hapo usoni haitokagi, yani ana wanja wake wa kudumu bwana, akipaka vitu vingine ana kope zake za kudumu zinakaa muda mrefu, akiongeza powder, eyeshadows, lipstick amemaliza yani. So Zari the Boss Lady ameingia kwenye listi kutokana na muonekano wake huu wa siku ya leo. Lakini pia this week Bad Girl Riri ameweza kuingia pia kwenye list yetu kutokana na hizi picha zake mpya ambazo ameachia. Mara nyingi waga hatunaga kawaida ya kuweka mastaa wa mbele kwenye listi zetu, lakini this time really ametukosha kiukweli kutokana na hii style ya nywele pamoja na makeup ambayo ameiweka. Of course tunafahamu kwamba Riri sasa hivi anaelekea miaka 40, yani age ishakuwa go, lakini ukiangalia uso wake anaonekana kama Gen Z, yani bado yuko fiti kweli kweli. So huyu ni moja kati ya mfano wa kuigwa kweli kweli katika utunzaji wa ngozi pamoja na afya. Juzi kati hapa alijifungua na ana watoto wawili kwa sasa hivi. Of course mwili wake uliongezeka, lakini muda haujapita sana tunaona tayari amesharudi katika hali yake ile ya awali, yani kile kimwili chake cha miaka yote tayari kimesharudi. So hii yote ni matunda ama matokeo ya kujitunza, kujali afya, kula, ngozi and everything ambacho kinahusiana na afya ya mwili wako pamoja na ngozi, ndio vitu ambavyo vimemsababisha Riri kuweza kuonekana na muonekano wa kisichana bado ingali tayari ameshafikia katika hali ya kuwa shangazi. Kwa wale msiofahamu, Riri kwa sasa hivi anajihusisha na biashara ya uuzaji wa vipodozi na anaingia ubia pia na makampuni mbalimbali kama Nike. Kuna viatu vinaitwa Fenty Adidas ama Fenty Nike, something like that. Lakini muziki kwa sasa kidogo amestop na amejikita zaidi katika biashara zake nyingine, na zimekuwa zikifanya vizuri sana na zimempa pia muda wa kuweza kutengeneza familia yake kama ambavyo nyinyi wenyewe mmeona Riri na ASAP Rocky wamejipatia watoto wawili. Lakini last but not least tuko na Azziad kutokea pale Kenya, na kama mnavyojua hii ni wiki ya maandamano. Gen Z wamecharuka kweli kweli kule Kenya kupinga ile bill gani tena huko wenyewe wanakuambia Reject Finance Bill 2024, na Azziad amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye maandamano. Lakini pamoja na kwamba yuko kwenye maandamano, lakini bwana Azziad ameamua kuingia kwenye maandamano akiwa yuko fit, yani kuanzia kwenye nywele, outfit and everything. Kuna outfit moja ambayo ameivaa na nadhani ameifuta ile post ile, anaonekana akikimbia akirusha kweli wezere huku nyuma linaruka. Yes, hii hapa. Ukiangalia vizuri utamuona huyu Azziad aliyefunga kitambaa cha jeshi. Sasa angalia uwezere linavyoruka, mpaka ikafika wakati sasa watu wakacomment na kusema kwamba bwana, next time mjaribu kutuvalia basi hata kinguo kizito zito, basi watu wa focus na maandamano, kwa sababu hiyo nguo ambayo umeivaa Azziad inasababisha watu wa focus na wewe, waache kufocus na maandamano. Bwana, vitu kama hivi ni nini? Mimi sina la ziada guys, natakia wakati mwema. Na Kenya maandamano yanaendelea huko, Reject Finance Bill 2024. Ma socialite wote, watu wa TikTok, TikTok stars wote, wengi, I mean, wengi mpaka baadhi ya wabunge wa vyama vya upinzani wameungana na kufanya maandamano kuanzia kwenye mitandao mpaka uraiani kupinga hiyo Finance Bill ya 2024, japokuwa tayari imeshapitishwa bungeni, lakini bunge la Kenya tayari ishatupiwa mawe ile mbaya, yani vioo vimevunjwa, watu wameingia ndani wamechukua chakula cha wabunge, kulikuwa na wali, watu wameupiga. Hao ndo wajenzi wa Kenya. Lakini pia baadhi ya ofisi kadhaa pia zimeharibiwa, ofisi za serikali. Kuna club moja nadhani kama si club basi ni pub kubwa, na yenyewe pia imeharibiwa kwa sababu ni ya kiongozi pia. So watoto wa Kenya hawachezi kwa kweli, na hii nadhani ni mapinduzi kwa upande wao kwa namna moja ama nyingine. Ambacho wakitaki wakitaki, na ambacho wanakitaka basi watakitaka. Mpaka sasa hivi vifo 12 vimesharipotiwa kutokana na maandamano hayo ya Gen Z kutokea kule Kenya. Mimi sina la ziada na tukutane tena next time. Bye bye.